E bana, hii hapa bwana ni moja kati ya comment ambayo Zuchu ameweza kumjibu shabiki mdada ambaye of course aliweza kumtumia message huko DM, ameweza kushare nayo huko Snapchat na ujumbe huu ulikuwa unasema hivi: Zuchu, pole sana kwa kile ambacho kinachoendelea kati yako wewe pamoja na Diamond Platnumz. Kikweli wewe ni mwanamke mrembo sana na umebahatika kupata mwanaume ambaye anapendwa na watu wengi Tanzania na nje ya Tanzania kwa sababu ya juhudi ya ufanyaji wake wa kazi, lakini pia ana posho kama kawaida. Ila kwa nini msikae chini na mkayatengeneza mkaendeleza familia, mambo yakakaa sawa? Ni ombi langu tu Zuchu. Sasa baada ya huu ujumbe wa huyu mtu kuweza kumwandikia Zuchu, of course Zuchu alikuja kumjibu kistaarabu sana, akasema nashukuru sana, kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu, lakini tu nikwambie kwa wale wote ambao walikuwa wanatamani kuwa na Nasibu, huu ndo wakati wao, kwa sababu yuko peke yake na mimi niko single na yeye pia yuko single, so ni wakati wao sasa hivi kuwa naye. Aliweza kuandika ujumbe huu ambao of course watu wameshangaa sana kuona ujumbe umekuja kikatili sana namna ambavyo watu wameweza kuona. Lakini kiuhalisia ikoje? Unajua moja kati ya mtu ambaye anapendwa sana na wadada wengi, kwanza kuanzia kwenye muonekano wake, fedha na vitu kama hivyo ni Diamond Platnumz. Na unakumbuka yeye mwenyewe anasema yuko tayari hata kuoa wake watatu kwa sababu ana uwezo wa kifedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanawake wengi wamekuwa wakitamani au wakimwonea wivu Zuchu kwa kuwa na Diamond Platnumz. Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba Zuchu sio mzuri, mdada fulani tu aeleweki eleweki, ana kishepu sijui nini. So wengi walikuwa wanazungumza hayo kipindi yuko na Diamond Platnumz, lakini this time around Zuchu anasema kwamba huu ni wakati wao wenyewe kuweza kukaa na Diamond, kumpenda Diamond kwa sababu hayuko naye tena kwenye maisha yake, amebaki naye tu kwamba alikuwa ni sehemu ya historia kuwa naye. E bana, mimi sielewi hichi alichokijibu Zuchu kama amekitengeneza au ni aje, lakini mimi pia nimekusogezea hapa na wewe pia uweze kusikia kile ambacho Zuchu amekizungumza. E bana, kwenye upande wa comment, wewe dondosha comment hapo alafu twende sawa.